In the name of Jesus, in the name.
Ah, se wewe baba, usi Pasta Wise huyu. Oh, I see. Pasta Wise ni wewe. Ase kweli milima ikutana binadamu ana miti kweli yani. Pasta unikumbuki?
Oh, Shalom.
Shalom babu lenge kwa ilo ligwara baba.
Nimekukumbuka.
Ah, baba umenikumbuka.
Wewe ni Chalii ya R.
Baba ndo huyo mimi yani.
Na wewe huko huko.
Ah, baba niko kufasi ya dua sisi unaelewa kundo USA maomu baba.
Na mimi nimefika tu huko muda mrefu na Bwana ametenda miujiza. Tumefungua kanisa hapa, si mbali tuna hapa. Tuko wachungaji mbalimbali kutoka nchi za Afrika. Na mimi ndio mchungaji mkuu.
Enyewe.
Kwa sababu hata vitabu vinasema zungukeni katika pembe zote za dunia kuitafuta riziki, kuitafuta amani.
Ah. Kweli baba.
Na nimekuwa kama bahati kukutana naye kwa sababu kuna maono. Unajua Afrika iko kwenye matatizo.
Kweli baba.
Wanahitaji maombi, hasa Tanzania kuna matatizo ya chakula, umeme.
Ndio.
Kwa hiyo nchi haiwezi kuendelea. Unajua umeme hasa, unajua umeme ndio unaleta maendeleo kwenye nchi.
Baba wewe unazingua kinyama. Pasta sasa nikajua kama umekuja huku umebadilika. Kule hamna matatizo ya umeme. Hakuna matatizo ya umeme. Wewe uliondokaga Kidandara, sasa hivi hakuna matatizo ya umeme hata siku hii moja. Wako hao Zola. Yaani hao Zola ukinunua mtambo wao wa Zola Flex baba hapo kati. Kwanza huo umeme hapo ndani unashamiri, hamna kitu aina yote na kusumbua kuhusu umeme. Alafu wanakupatia juu hilo kitu linaitwa BoomBox. Hapo ndichi baba unapiga hilo limdundo la laana hapo ndani baba, unapata li umeme na limdundo la hela yote. Yani hapo ni oh, niko na ubaya manyimbo ya godi kama yote baba.
Unataka kuniambia kwamba hawa Zola wanatumia umeme wa Bwana, jua, yani wanalitumia jua la Bwana kuzalisha umeme, wanawapa watu, kisha wanawapa na hayo maspika ya BoomBox kusikiliza Injili.
Ah baba imeisha hiyo baba.
I'm proud to my country.
Ndio Jombi yani.
Basi sawa, tutawasiliana.
Ah baba pasta sasa nataka kwenda wapi tena Jombi?
Na ibadani.
Ah baba hapo huwezi ukaenda tu. Sinasikia kama unao kanisa Jombi.
Ndiyo, na kanisa linahitaji watu.
Baba. Ah baba fanya fanya basi hata unifanyie mchakato wa kitengo hapo ndani kanisani.
Kitengo gani bwana?
Ah baba fanya hiyo kitengo hata kitengo ya sadaka.
We, siwezi kumpa mtoto wangu shetani amlee.